Nikukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya SOL, kusimamishwa kwa upendo, na ikiwa ndio sehemu ya mwisho ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu, na tutakuwa na msimu wa pili baada ya hapa. Tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 7, ni pale ambapo Kandi pamoja na Lugiko walikuwa wanafanya maongezi. Mwishoni kabisa Kandi akamwita Lugiko. Lugiko Kandi alikuwa ameita kwa upole sana huku sura yake ikitia huruma. Naam, niambie Kandi nakusikiliza. Hivi Eli ananichukia eh? No, hakuchuki kabisa. Jamaa anakupenda sana. Hapana, sio kweli Lugiko. Sio kweli, unanidanganya mimi. Unanidanganya mimi jamani. Hapana, sikudanganya, ndio kweli Kandi. D'Souza anakupenda sana tena sana ile sana. Sasa kama kweli unanipenda, mbona nipushi mbali na yeye? Hivi nakumbuka ile siku niliyokufuata ukanisimulia kuhusu hali halisi ya maisha yetu? Ya, nakumbuka vizuri. Tunafikiri ilikuwa ni Jumatano ya wiki iliyopita kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa. Basi ile siku ilifanya jua sababu ya msingi na ncheleshaga ili kuripoti chuo. Mara zote alikuwa ananificha na haniambii kama na changamoto za kimaisha ndo zinazomfanya yeye ashindwe kuripoti chuo mapema. Asa ile siku nikaa nimejiongeza nikajua kwamba jamaa hajaja kutokana na changamoto za kifedha. Nilichokifanya ni kumtumia 250,000 bila hata kumshirikisha na sikumwambia kama mimi ndo nimemtumia ile pesa. Ile Jumatatu tulipokuwa tumeonana kwa mara ya kwanza nikamwambia kama mimi ndo nilikuwa nimemtumia ile pesa. Kiukweli kabisa ili hakufurahia wala hata kushukuru baada ya kujua hivyo. Sikushangaa kabisa kuona Eli hajashukuru kwa kuwa nilijua sababu ya msingi inayomfanyia asinishukuru. Kwa hiyo wewe ndio unayemdai kumbe? Hapana, mimi simdai Eli na nilishamwambia kwamba nimemtumia tu kwa kuwa rafiki yangu wa karibu na sio kumpa mkopo. Lakini sasa juzi aise nimepokea 250,000 kwenye simu yangu na muda huu ndo nimemjua mtu aliyenitumia. Kumbe Eli ndo ambaye ameamua kurudisha ile pesa niliyokuwa nimempa kutokana na upendo wangu kwake. I say, maelezo ya Kandi na Lugiko wote wakanyong'onyea kweli kweli. This is SOL msikilizaji, Suspension of Love, ikiwa ni sehemu ya 8 msimu wa kwanza unaishia hapa katika sehemu ya 8. Tutakuwa na sehemu zingine kadhaa kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu. Heredi Thauza, Silent Killer ndo mtunzi wa hii simulizi. Director ni kutokea Simulizi Mix ndo ambaye anakuwa anakusimulia mkasa huu. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, na kunaipata msimu wa pili moja kwa moja mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp 0677062012. Tuna pamoja kujua nikiendelea msikilizaji katika maendelezo ya simulizi yetu Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Tunaendelea. Kwa hakika Lugiko alichoshwa sana na kile alichokisikia kutoka kwa Kandi. Kwa haraka haraka alijua kwamba Heri na Kandi wote ni wapumbavu kwa sababu wanapendana lakini hawafiki mwafaka kwa mapenzi yao. Sasa Kandi, ngoja mimi ni mwema mtu hapa. Maana nikimkuta amemaliza kufua nguo zake basi zangu atasusia kuzifua. Si unamjua Dole alivyo? Namjua vizuri binti Mashauzi. Wewe nenda, nitakutafuta baadaye tuzungumze kitu kingine. Okay sawa, lakini zingatia sana nilichokuambia Kandi. D'Souza nakupenda na naamini kabisa akishika simu tunakukuta missed call zako atakupigia tu. Lugiko akaongea kisha kameondoka na kumwacha Kandi akiendelea kufua. Upande wa pili, Bausa na kundi lake walikaa chini ya mti fulani hivi wa kivuli nje ya jengo la hostel. Mahali hapo walikuwa wamekaa na kufua nguo zao huku wakiwa wanapiga stori mbalimbali. Da, ese. Ila wanangu mjue maisha yanaenda kasi sana. Hivi leo Baisa anakaa chini na kufua kweli? Yeye alikuwa ameongea. Amaki hapo kwanza nicheke. Naona mwanetu kipindi hiki anamkumbuka sana Nisha maana alishazoea kufuliwa. Edison akaongea tena kauli ya Hija. Oya, hebu acheni umama nyie. Kufua ni maamuzi yangu mwenyewe. Kiufupi nikitaka mwanamke wa kunifulia siwezi kukosa pachoni. Hata huyo huyo Nisha naweza kumpelekea hizi nguo na akazifua tu bila hata kupinga kauli ya mamlaka. Kwa sababu akili yangu ipo kwa Kandi tu. Ndio maana sitaki kabisa kujirudisha kwa Nisha na au kumtafuta demu mwingine. Baisa alijibu kwa hasira sana. Unajua nini Baisa? Kwa sasa hivi wewe na Nisha hamwezi tena kuwa wapenzi, labda tu kamloge. Yule demu ametekwa mazima na msambaa. Si unaona sasa hivi kila kona unasikia tu kuhusu D'Souza na Nisha tu. Kiufupi Nisha sio wako tena mzee. Hija aliongea kwa mara nyingine tena. Unajua nini Ija? Nisha kutoka na ule boya ni taarifa njema sana kwangu kwa kuwa ananirahisishia mimi njia zangu kwa Kandi. Kandi alikuwa ananibania kisa yule msambaa. Kwa sasa hivi nadhani huu ndo muda mimi kumpata Kandi. Kiukweli kwa asilimia kubwa sijachukia sana Nisha kutoka na ule boya. Baisa alijibu kauli ya Hija. Sema nini wanangu?
Hebu tumalizeni kufua hapa tuingie paradise kule park, maana nahisi kabisa kama kori inawasha hivi. Satima alizungumza kauli hiyo huku akiwa na kamua maji kwenye nguo aliyokuwa anaifua. Satima mibange. Yaani mwanangu, nilijua utasema kwamba tukasome, kumbe unawaza ganja tu. Kwa hivyo najua kwamba jamii inakusubiri ukaitumikie wewe. Hija alimuuliza Satima. Hilo natambua na lazima nikawe mtumishi bora sana na mfano wa kuigwa, Satima alijibu. Basi kama ni hivyo unapaswa kuacha kabisa bangi mwanangu. Jamii haipaswi kuiga uvutaji wa bangi. Hija kaongea, oheje, hebu acha kumshauri ujinga mwenzako. Yaani bora umshauri aache gambe kuliko ganja. Ganja ni dawa, maana mtu ukivuta ndo unakuwa uko active sana wakati wa kujisomea. Mimi binafsi bila ganja akili yangu inakuwa inaganda kabisa yani. Edison akaongea kauli hiyo. Hizo ni zana potofu Edi. Ingelikuwa ni hivyo basi ulipokuwa shule ya msingi na sekondari usingefaulu mtihani, maana bange umeanza kuvuta ulipofika huko chuoni. Na tangu Baisa amekufundisha kuvuta bangi hujawahi kabisa kumzidi ufaulu yule Msamba. Bangi na kufanya usome mautopolo tu, na ndio maana siku hizi Msamba anatamba mitaa yetu yani. Bangi hii inaweza kukufanya ukajiona kwamba umekimbia umbali wa kilomita 1000 kumbe ni mita 5 tu. Akili ya bangi inaweza kufanya ukahisi labda umesoma vitu vingi, lakini kwa uhalisia ikawa ni vichache alafu vya kitoto tu yani. Wananguzi bangi tunazovuta na mitungi ya kila weekend ndio ambayo inafanya mpaka Msamba tupige gepo kwenye masomo. Mimi naona bora tuacheni tu aisee. Hija aliongea kauli hiyo na kuwafanya wenzake wamkunjie sura. Msikieni huyu makalio. Hivi nyinyi mnamuelewa kweli? Baisa kauliza. Tumuelewe wapi? Mtu anaongea pointi za kimama mama tu alafu eti anabana pua tu hapa. Oye, ujue mara nyingi sana unaongea ujinga ujinga alafu tunakuwa tunakaushia tu mwanangu. Hapa hujalazimishwa kula ganja hapa, kwa hiyo kama una kifua cha kike hapa na kichwa cha kuku basi kaa pembeni utuache wanaume tule dawa. Satima aliongea kwa hasira sana. Alafu mwanangu, kama kempu limekushinda basi unaweza ka left tu. Yaani mwanangu unaonekanika snitch sana kwetu wewe. Mara unatukataa zile vitu vyetu. Oe, tuache mwanangu. Tuache mwanangu, maana kila mtu amekuja hapa kwa basi lake mwenyewe na nauli yake mwenyewe, kwa hiyo tusipangiane maisha. Edison aliongea kwa jazba. Fresh sana wanangu. La mimi kuanzia leo naacha kabisa bangi na mitungi. Nahisi kama vile uwezo wangu wa darasani umepungua sana na mwaka uliopita ilikuwa imebaki kidogo tu ni disco. Yote ni kwa ajili tu ya haya mapombe na mabangi. Kwa sasa hivi nahitaji kutumia akili yangu bila moshi, vinginevyo nitafeli wanangu. Nadhani hata wazazi wangu wakijua kwamba mtoto wao huku chuoni napiga ganja na kukata maji basi wataumia sana ise. Itakuwa nimewakosea sana heshima wazazi wangu. Siwatenge washikaji wangu, bado tutaendelea kupiga tu misuli pamoja, lakini kwa ganja na gambe sitoshiriki kabisa. Lakini pia nawakumbusha kwamba kesho kutwa kuna testi, kwa hiyo tukifanya masiara hapa tunaweza kukalishwa tena na yule jamaa. Unajua issue sio sisi kufeli, issue ni kwamba yule jamaa kutamba tena mbele yetu sisi yani. Hija aliongea maneno hayo na kuwafanya wenzake wanune. Dah, sema mwanangu umetusnitch sana yani. Ila fresh tukikubwa tunaomba usitoe tu siri za kambi. Ngoja sisi tumalizie kufua hapa tukale vitu vyetu kule Paradise, kisha tupige kitabu kwa ajili ya testi ya kesho kutwa. Basi aliongea na wote wakawa wametikisa vichwa kukubaliana na kauli hiyo. Upande wa pili kule nyuma ya majengo ya hostel alionekanika Hera akiwa na Beni pamoja na Calvin, walikuwa wako chini ya mti wenye kivuli na shughuli iliyokuwa imewaweka huko ilikuwa ni udobi. Mpaka kufikia muda huo wote walikuwa wameshamaliza kufua na kuanika nguo zao kwenye vitalu vya nyasi. Da, sema nini washikaji? Mimi naacha kidogo naenda room pale mara moja. Wake vie. Nguo zangu zikikauka basi fanya basi unitolee mwanangu. Ila alikuwa ameongea kwa kiinua ndoo yake na kuanza kupiga hatua kuondoka. Ah, sasa Disauza unaenda room sasa hivi kufanya nini tena mwanangu? Si tukae hapa tupige pige story man. Kevin akamwambia Heri, ah, huyo utamuweza sasa kaka? Huyo ni mzee wa mashuleni shuleni tu yani. Akikaa nusu saa bila kusolve maswali akili yake na muwasha mno. Ben akaongea kiutani na kuwafanya wacheke. Sawa nangu nakaa napiga story gani sasa wakati muda wote tu nashambuliwa tu mimi hapa. Haiwezekani tangu tunaanza kufua tu mpaka tunamaliza story ilikuwa ni moja tu. Ni mimi, Nisha na Kendi. Yaani kulaleki mimi siwezi kukabana kazi zangu tuna kodi huko, huenda nitabuni hata programu yoyote ile. Alikuwa ameongea kisha kama ameondoka kuelekea ndani ya hostel. Alipofika chumbani kwao alifuata simu yake kisha kama ameitoa kwenye chaji. Du, missed call na message moja. Nani tena ambaye amepiga? Alijiuliza baada ya kukuta simu yake ikiwa imepigwa mara 4 na kuna message moja. Chapuchapu alizama ndani ndipo moyo wake uliposhtuka baada ya kukuta namba ya Kendi namba ilikuwa imempigia mara 4 zote. Lakini alipofungua message na kuisoma alishtuka zaidi. Ni ile message ilikuwa imetumwa na Kandi muda ule. Eli please, Usinifanyie hivyo tafadhali. Najua una tena mapenzi na mimi, lakini naomba upokee simu yangu japo mara moja tu. Alijikuta anapata wazimu muda ule ule baada ya kuona meseji ya unyonge kutoka kwa Kendi. Kwa nini Kendi aombe kupokelewa simu yake mara moja tu? Kwa nini iwe mara moja tu yani? Kwa nini isiwe mara zote eti? Bila kupoteza muda, mwanaume akameurukia wale mtoto wa kike na simu ikapokelewa kabla hata haijaita. This is SOL, Suspension of Love. Kusimamishwa kwa upendo. Kendi, I'm sorry. I'm sorry for not answering your phone. The moment you call up, I was far away from my phone. Akimaanisha kwamba Kendi, samahani, samahani sana kwa kutopokea simu yako. Wakati napiga, nilikuwa niko mbali na simu yangu. Alianza kwa utangulizi wa samahani na kujitetea kwa sauti ya unyenyekevu sana. Where were you? Akimaanisha kwamba ulikuwa wapi? Nilikuwa nje nafua, so simu niliacha room kwenye charge. Okay, sawa. Kimya kilitawala huku kila mmoja akiwa na simu yake sikioni. Hera alitega masikio kusikiliza dhumuni la Kandi kumtafuta. Kandi Hera kaita abe. Kandi akaitikia, nipo hapa na kusikiliza ya mwanamke. Niambie unachotaka kuniambia. Hera aliongea kwa sauti ya unyenyekevu sana. Kimya kidogo kikatawala kwa mara nyingine tena. Baada ya sekunde kadhaa kupita ndipo sauti ya Kendi kasikika. Alimuita mwanaume kwa sauti ya upole sana kubembeleza. Elie, naam Kendi. Mimi hapa. Mimi hapa mimi. Kiukweli kabisa nakumisi sana wewe. Nakumisi sana ba. Kandi alizungumza maneno hayo kwa hisia kali sana za mapenzi. Kimya kikatawala kwa mara nyingine kufuatia maneno ya Kandi. Maneno ya Kandi yaliugusa vilivyo moyo wa Heri mpaka akadondosha machozi ya furaha. Ni muda sana alikuwa hajaongea na Kendi kwenye simu kama vile. Baada ya dakika kama moja hivi kupita ndipo sauti ya Heri kasikika ikiwa inajibu. Kandi, hata mimi hapa. Mimi hapa mimi. Kiukweli kabisa nakumisi mno. Nakumisi sana wewe. Wewe hapo wewe. Sasa jibu la Heri lilimfanya Kendi naye adondoshe machozi ya furaha. Kiukweli kabisa walikuwa wanapendana sana watu. Kwa mara nyingine tena kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa na baada ya muda maongezi yakaendelea. Eli, yes Kandi. Naomba nikuulize maswali machache tu, naomba unijibu kwa ufasaha. Sawa, nitakujibu kwa usahihi kabisa Kendi. Hivi Eli, wakati umenitongoza je, nilishawahi kukutamkia kwa mdomo wangu kwamba mimi sikupendi? Hapana, hujanitamkia. Sasa kwa nini uliamua kujipa tafsiri kwamba mimi sikupendi? Ni kwa sababu wakati mwingine lugha ya mdomo ikishindwa kufikisha ujumbe, basi vitendo vinatumika kufikisha ujumbe. Eri, wewe ni shahidi namba moja kwenye kesi zote za moyo wangu. Mara nyingi umeshuhudia nikiwa na wakataa hadharani wanaume wote walionitongoza akiwemo Baisa na hata yule teacher wa database. Hao wote niliwakataa kwa mdomo wangu tu kwa sababu sikuwapenda. Na hata wewe kwa upande wako pia ningekuwa sikupendi basi ningenyoka tu moja kwa moja kama nilivyonyoka kwa kina Baisa. Yaani kuna sababu inayonifikirisha sana, ndio maana nakuwa mzito sana kukujibu ombi lako. Yote kwa yote nashukuru tu kwa kuwa Mungu amenionyesha kwamba wewe haukuwa unanipenda bali ulikuwa na tamaa tu zako tu, na ndio maana ukaamua kudandia mwanamke mwingine. Kandi, naomba usinihukumu tafadhali. Kiukweli kabisa mimi nilikuwa nakupenda na mpaka sasa hivi bado nakupenda. Mimi bado nakuwaza wewe tu Kandi. Na wala sijahamisha hisia zangu kwako. Sijadandia mapenzi kwa mwanamke yeyote yule hapa chuoni. Naomba unielewe kwa hilo Kandi. Eli, hujadandia vipi wakati Nisha ndo mpenzi wako? Hapana, Nisha sio mpenzi wangu kabisa. Huo ni uvumi tu wa watu, hebu naomba usiuamini Kandi. Eli, ukiachana na uvumi, mimi mwenyewe ni shahidi namba moja kabisa. Naweza kuthibitisha kwamba wewe na Nisha ni wapenzi Eli. Kwa macho yangu mawili nimeona wewe na Nisha mkiwa mpo kwenye wimbi la mahaba mazito sana Eli. Eli, yale majuzi majira ya saa 11:30 jioni nilikuwepo pale darasani wakati Nisha ameegemea bega lako na kudeka kwa mahaba sana. Maneno ya Kandi yalimshtua Heli kwa marefu na mapana. Mwanaume alishangaa kusikia eti Kandi alikuwepo darasani wakati Nisha ameegemea bega lake. Hapo sasa alivuta kumbukumbu akagundua kitu. Aligundua kwamba Nisha alimwegemea makusudi baada ya kumuona Kandi amefika pale ndani. Kumbe alitegesha mtego tu ili kuharibu ukaribu wake na Kandi. Eli, vipi umeshtuka eh? Ulizani hakuna mtu ambaye alikuwa ameona mkiwa darasani wawili zenu? Kwa hiyo nataka tena kumkana Nisha sio? Hivi Nisha huyo huyo si ndio mwanamke ambaye unashare naye vitu vingi sana hapa chuoni? Ipo wapi laptop yako Eli? Jibu ni kwa Nisha. Lakini Kendi, naomba uniamini japo kwa hili tu. Nisha itakuwa inajilaza begani mara baada ya kukuona wewe tu. Hakuna kingine ambacho tulichokifanya pale darasani kinachohusiana na mapenzi.
Na kuhusu laptop yangu sijampa bure, ila nimemuuzia tu. Umemuuzia? Umemuuzia, ila bado kuna picha yako mbele ya kioo. Kama haitoshi anakuja kukaa nayo karibu yangu ili anilingishie tu mimi. Lengo ni kuniumiza, na kwa kweli amefanikiwa kuniumiza Heri. Hivi Eli, nilipokutumia ile 250,000, kwa nini nilikwambia kwamba nimekukopesha mimi? Ile pesa nilitoa kwa kuwa nakupenda na nakuthamini, wala sio mkopo. Nilikuwa nataka uwahi kuripoti chuoni kwa sababu kuna mengi sana ambayo nilikuwa nakupata darasani. Lakini pia nilikuwa nakumisi sana, hivyo nikawa napata hamu ya kukuona Eli. Yote kwa yote kaona bora uchukue pesa ya Nisha na kuja kunilipa mimi. Ila sawa, nashukuru kwa kunilipa ile pesa niliyokuwa nimekukopesha. Asante sana kwa kuwa mkopaji mzuri, maana umerudisha pesa kama ilivyokuwa. Asante sana kwako. Mtoto wa kike bana alishindwa kuendelea kuongea hivyo. Alikata zake simu. SOL. Kusimamishwa kwa upendo. Suspension of love. Heri aliona isiwe tabu msikilizaji, akaamua kumpigia tena Kendi, lakini namba ilikuwa haipatikani kabisa. Kendi aliamua kuzima kabisa simu kwa kuwa hakutaka kuendelea kusikiliza uongo wa Heri. Kwa fikira zake aliamini kabisa yale aliyosema Heri hayakuwa ukweli ndani yake. Mtoto wa kike aliamini kabisa kwamba Heri na Nisha ni wapenzi kwa kuwa alishajionea kabisa kwa macho yake wakiwa hapo kwenye pozi la mamba. Na kitu kingine kilichomfanya amini ni kitendo cha Heri kuchukua pesa kwa Nisha na kumrudishia yeye. Hili ilimpa tafsiri kwamba Heri hakuhitaji msaada wake, lakini kwa Nisha ni fresh tu. Kwa hakika Kandi alikuwa na weekend ngumu sana upande wake, lakini pia hata kwa upande wa Heri pia weekend ilikuwa mbaya sana upande wake. Ile maneno ya Kandi yalimfanya apate wakati mgumu kiasi kwamba hata kusoma ilikuwa ni tabu sana. Weekend yote aliamua kusomea chumbani tu hostel na sio kwenda madarasani au hata maktaba kama ilivyokuwa kawaida. Upande wa Nisha alikuwa anampigia sana simu Heri, lakini Heri hakupokea. Heri anajua wazi kabisa Nisha ndo mchawi wa mahusiano yake na Kandi. Hata ile skendo anajua kabisa kwamba ni mchongo uliokuwa umeandaliwa ili kuharibu kabisa mahusiano yake na Kandi. Miongoni mwa vitu ambavyo Heri alijutia ni kumuuzia Nisha laptop yake. Kitu kingine alichojutia ni kurudisha ile pesa ya Kandi aliyokuwa ameitoa kwa moyo wa dhati kabisa. Mtaalamu alijikuta akiwa anaingia kwenye mgogoro mkubwa sana na nafsi yake mwenyewe. Sawa, weekend iliisha ndio. Jumatatu ilipokuwa imefika, wanafunzi wa kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwa tayari ndani ya darasa wakiwa na karatasi zao za kujibia mtihani. Testi ya kwanza ya somo la teknolojia Internet Technologies lililokuwa linafundishwa na Dr. Msele. Mtihani ulikuwa na maswali matatu tu kwenye jumla ya maksi 15. Muda ukiwa ni dakika 45 tu, kwa kuwa maswali yalikuwa ni machache alafu hayakuhitaji majibu marefu. Moja ya swali lilikuwa limetoka kwenye ule mtihani, lile swali lilikuwa limepewa wanafunzi wajadili wiki moja iliyopita, lilikuwa linahusisha biashara mtandaoni, online business. Kwa kifupi, hilo ndio swali pekee lilionekana kuwa wazi na jepesi kwa wanafunzi wote pale darasani. Maswali mengine yaliyobaki kila mtu alikuwa anajibu kile alichokuwa anakifikiria mwenyewe. Guys, sasa mnaweza kuanza mtihani wenu, na naomba niwaambie kitu ambacho huenda hamkijui kwa kuwa mlipokuwa mwaka wa kwanza hamkuwahi kufundishwa na mimi. Okay, mimi utaratibu wangu upo hivi. Nikitoa test waga na sahisha na kutoa matokeo siku hiyo hiyo bila hata kulaza kiporo. Mimi test zangu waga hazilali, yani ni kama zege tu. Na kingine msichokijua ni kwamba natangaza hadharani marks za kila mwanafunzi ili watu viande wote wajulikane. Najua wengi hapa mnaendekeza sana starehe kuliko masomo, kwa hiyo ukijifanya mzuri wa sura au sharobaro basi hakikisha kwamba unakaza darasani, vinginevyo utaumbuka. Niwatakie mtihani mwema. Mwalimu alizungumza kauli hiyo kisha akawa ameenda kukaa mbele kwenye kiti. Kauli ya mwalimu iliwafanya wanafunzi wakose amani kwenye mioyo yao, maana walishazoea usiri kwenye maksi zao za mitihani. Wale mablazameni na masista du walijua sasa ni wakati wa kufezeheshwa na kushushwa CV. Kila mwanafunzi alionekanika kuwa busy na karatasi yake huku akiwa anakimbizana na muda ambao ulikuwa umewekwa. Mtihani wenye dakika 45 Heli aliujibu kwa dakika 25 kisha akawa ameegemea meza na kulala. Ukweli ni kwamba siku hiyo Heli hakuwa vizuri kiafya kutokana na kusumbuliwa na maumivu makali ya kichwa. Ule mtihani alifanya kwa kujikaza tu kiume. Wanafunzi walishangaa sana kumuona mtaalamu amelala mapema vile. Baadhi ya watu walijua huenda maswali yamemkamata vibaya na ndio maana ameamua kulala. Kila mtu aliamini hivyo, ukizingatia Heri hakuwepo kwenye vipindi vya mada zilizokuwa zimebeba maswali mawili ya ule mtihani. Walichokuwa naamini huenda mtaalamu alijibu swali moja tu la lile walilokuwa wamejadili kisha akalala. Mwalimu alipomuona mwanafunzi wake amelala ilibidi amfuate na kwenda kumuuliza, "Mister, mbona unalala mapema hivyo alafu ni katikati ya mtihani?"
Sijisikii vizuri sana, hisi kwamba nina homa. Mwalimu alimgusa Heri shavuni akaona joto la mwili limempanda kweli kweli. Haitakuwa ni malaria, kwa hiyo ni bora ungejikaza tu kumalizia mtihani ili uwahi hospitali. Mtihani umeshaufikia ukomo wa kujibu saa. Kwa hiyo unaweza kuchukua tu karatasi yangu. Mbona mapema sana? Okay. Leta hizo karatasi kisha nenda hospitali ukapate matibabu. Heri akampa karatasi mwalimu kisha akametoka nje darasa na kuelekea hosteli. Kila mtu alishangaa tu kumuona Heri anatoka nje kwa mwendo wa kujivuta kama vile kinyonga. Siara, yule mzee anatoka nje ni mgonjwa, kwa hiyo utaandika ripoti ili ikitokea dharura yote ile ya kuizi basi awe included kwenye special cases. Mwalimu alizungumza kauli hiyo na kutengeneza mitetemo kwenye mioyo ya wadada wawili ambao ni Kandi na Nisha. Swala la kusikia Heri anaumwa iliwafanya wajisahau kama wapo kwenye mtihani. Huyo Kendi alitamani kabisa kutoka nje ili akajue mtaalamu anaumwa nini, lakini alishindwa. Ni kama vile moyo wa Kendi ulilipuka sana, kwani alijua jamaa tayari ameshafeli kwa kuwa alifanya mtihani huo akiwa na homa na mbaya zaidi hajamaliza maswali. Hizo ndo zilikuwa fikra za Kandi, kwa hiyo alijikuta akiwa anaumia sana. Akina Baisa wao walichekelea sana kuona adui yao ameshindwa kufurukuta kwenye ule mtihani mpaka ametafuta sababu ili akafeli basi asingizie ugonjwa. Kwa hakika walifurahi na walichekelea sana kuona adui yao amechemka. Dakika kadhaa baadaye mtihani ulimalizika na wanafunzi walibaki darasani kwa ajili ya kumsubiri mwalimu wa kipindi kinachofuata, kwa kuwa siku hiyo vipindi vilikuwa vinafuatana. Mwalimu wa kipindi cha pili aliingia darasani kisha akamfundisha kama kawaida mpaka kufikia saa 5 kamili asubuhi. Vipindi viwili vya asubuhi vilikuwa vimemalizika. Hapo sasa wanafunzi wakawa wamepata mapumziko marefu kabla ya kuingia tena kwenye kipindi cha saa 4 mchana. Kama kawaida, wengine walienda kantini, wengine hostel, wengine wakawa wamebaki kwenye vimbweta wakiota jua la asubuhi. Kama unavyojua hali ya hewa ilivyokuwa na ubaridi mkoani Kilimanjaro. Lugiko aliongozana na Kendi kuelekea hosteli kwa ajili ya kumjulia hali Heri. Walipofika tu ndani ya chumba walimkuta Nisha akiwa anamalizia kumfunika vizuri blanketi mgonjwa. Kumbe Nisha alishafika kitambo sana pale chumbani. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Kendi na Nisha ndani ya chumba cha kipenzi chao. Lugiko yeye alikaa pembeni kushuhudia picha kwa macho. Kiukweli kabisa Kandi hakufurahia Nisha kuwekwa pale, hata Nisha naye hakufurahia Kandi kuwekwa pale. Tukio lile ndo ambalo lilikuwa linazidi kumwaminisha Kandi juu ya mahusiano ya Heri na Nisha, lakini pia Nisha alizidi kuamini kwamba Heri na Kandi wanapendana kutokana na jinsi walivyokuwa wanaangaliana. Nisha alimsabai Lugiko na Lugiko akaitikia kwa moyo mmoja. Baada ya kumsalimia Lugiko akamgeukia Kandi kisha akamkata jicho kali na kuondoka zake. Baada ya Nisha kuondoka, Kandi na Lugiko akapata wasaa mzuri wa kumjulia hali Heri. Heri aliwapa matumaini kwa kuwaambia kwamba anaendelea vizuri na muda wote ule atakuwa sawa. Kwa majibu ya vipimo vya hospitali hakuonekana kuwa na malaria yote isipokuwa alikuwa na homa tu iliyozalishwa na msongo mzito wa mawazo. Sio Kendi wala Lugiko ambaye hakuelewa chanzo cha yale mawazo. Ilibidi sasa Lugiko atoke na kwenda kantini kununua chakula kwa ajili yake na mgonjwa. Kandi pekee ndo ambaye alikuwa amebaki pale ndani na alikaa kwenye kitanda alichokamera na mgonjwa. Hakukuwa na stori yoyote pale ndani zaidi ya kuangaliana tu kwa kuviziana. Kila mtu hakuwa na ujasiri wa kumwambia chochote kile mwenzake. Kimya kilitawala kuliko kawaida kwa kuwa hakukuwa na jambo la ziada. Kenda kaona bora aondoke tu kwani tayari alishamjulia hali mgonjwa. Mtoto wa kike alisimama kisha akamwaga mgonjwa na kumwambia kwamba atarudi tena jioni kwa ajili ya kumjulia hali. Kabla Kende hajapiga hatua yoyote ile, alidakwa mkono na kumfanya ateteme mwili mzima. Kende akatulia kama maji ya mtongeni. Kendi, I'm an innocent man on the court of your heart. Wherever you go, remember me. And whatever you do, I love you. I love you so much, Kendi. Alikuwa anamaanisha hivi msikilizaji, ukiacha hicho kisambari hicho kiongea, kwa Kizaramo alikuwa anamaanisha kwamba Kendi, mimi ni mtu nisiyekuwa na hatia ndani ya mahakama ya moyo wako. Popote unapokwenda basi nikumbuke mimi. Na kitu tunachokifanya wewe hapo, basi mimi hapa. Nakupenda tu. Nakupenda sana Kendi. Heri alizungumza maneno hayo kwa hisia kali sana za mapenzi na kupelekea ganzi nzito sana moyoni mwa mtoto wake. Tena ganzi haswa. This is SOL. Baada ya kuzungumza maneno yale, Heri aliwacha mkono wa Kendi kisha kaenda kama inua mguu na kuanza kutoka nje kwa mwendo wa kujikongoja. Ile maneno ya Heri yalimchosha mwili mzima. Alipofungua mlango na kutoka nje, alikutana na Lugiko akiwa na furushi lake mkononi. Muda Lugiko ndo alikuwa anarejea kutokea kantini alipoenda kununua chakula. Oh.
Mbona mapema sana unaondoka Maza House? Yaani unaondoka haraka sana wakati mgonjwa ni wako na anahitaji kufurahishwa tu ili aondokane na msongo wa mawazo. Na ile Lugiko, ila sasa naenda kule utawala, kuna teacher ambaye ananihitaji muda huu. Sasa ni baadaye nitakuja tena hapa baada ya kipindi cha saa 8, kwa hiyo hata usijali kwa hilo. Okay, ila nini Kandi? Kwa namna yote ilielewa kwamba D'Souza anakupenda sana. Ugonjwa anaoumwa ni wewe ndio umempa stress. Tangu juzi mpaka leo asubuhi anaenda kwenye mtihani alikuwa na maumivu ya kichwa kutokana na kukwaza wewe. Lakini pia hebu acha kujipa stress kuhusu Nisha kwa sababu wewe ndio umeshika mpini alafu yeye ameshika makali. Kiufupi Nisha anampenda Soza ila Soza hampendi Nisha. Kaa chini, tuliza akili na utafakari kwa umakini, utagundua hilo. Sawa Lugiko, nimekuelewa na nitafanyia kazi swala hili. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Kendi na Lugiko. Baada ya mazungumzo hayo akawa ameachana hapo, Lugiko akawa ameingia chumbani kwao. Kendi naye akaondoka zake. Upande wa pili, Baisa na kundi lake walikuwa kantini wakiwa wanapata chakula cha mchana. Marafiki wanne walizunguka meza huku vyakula vya kutosha vikiwa viko mezani. Muda huo sura ya kila mtu ilionekanika kuwa na furaha sana kutokana na kile ambacho kilichotokea kwenye mtihani majira ya asubuhi. Okay wanangu, si mnakumbuka nilikuwa nimewaambia Msambaa hawezi kutoboa kwenye hili pepa? Edison akawa ameanzisha mazungumzo. Ah, kweli mwanangu, yani jamaa mapema tu akalalia meza. Nahisi amejibu swali moja tu la online business, maana ndo alikuwa analijua. Satima akaongea kauli hiyo. Kulijua? Kulijua wapi bwana? Au na nyie mmejibu kwa point alizokuwa ametoaga juzi yule mshamba? Baisa kama ameongea kwa jazba sana. Awapi? Anatumia pointi za kishoga tu kama zile. Mimi binafsi nimetumia pointi za homeboy Edison. Satima alijibu kwa anatafuna chakula mdomoni. Da, sema jamaa amewaingiza chaka sana watu wengi yani pale darasani. Naona kabisa zelo zitakuwa nyingi mno. Edison akaongea, da ni kweli mwanangu. Alafu ili pepa leo linaenda kurudisha heshima yetu darasani, maana matokeo yatatangazwa hadharani. Kingine natamani sana yule bwege angekuwepo darasani hiyo saa 10 ili tu aje apokee zero yake mbele ya darasa. Baisa kaongea kauli hiyo. Ingependeza sana kaka. Ila Msambaa mjanja kinoma yule. Tayari kashaingia mitindo maana kasingizia kuumwa. Mwenyewe anajua kabisa kwamba hakuna cha maana alichokijibu kwenye karatasi yake. Satima kaongea kauli hiyo. Washikaji, meza tusubiri saa 10 ifike ili tupate jibu kamili. Mimi bado na wasiwasi na jamaa usikute alimaliza kujibu maswali ndo akalala. Si mnakumbuka ile kasi yake kwenye mitihani ya mwaka wa kwanza? Hija bwana alizungumza kwa mara ya kwanza baada ya kusikiliza kwa umakini maongezi ya wale wenzake. Nilijua tu lazima uchanganye rangi Hija. Yaani mwanangu unamkubali sana ule bwege ila unajificha tu kwenye kivuli chetu yani. Haina haja kujificha ficha mani. Kama vipi wewe nenda tu kaungane naye bana. Edison alimwambia Hija maneno yao kwa hasira sana. Sasa Edison hapo mimi nimewaficha wapi jamaa? Kwa hiyo kusema jamaa ana spidi kwenye mtihani ndo kumsifia. Mbona kuna vitu vipo wazi kabisa mazee na kila mtu anajua. Hija kaongea. Wewe wazee, hakuna haja ya kubishana na kugombana wenyewe. Nyie wote hapa ni familia, kwa hiyo kausheni basi tusubiri saa 10 tufurahi. Baisa kama ameongea kauli hiyo na kufanya amani kutawala, wakaendelea kula chakula na mpaka kufikia muda huo zilibaki dakika chache tu kabla kuingia kwenye kipindi cha saa 8 mchana. Majira ya saa 8 yalipofika, wanafunzi wakaelekea darasani kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya masomo kama kawaida. Mwalimu wa kipindi aliingia darasani na kukuta wanafunzi wapo tayari kwa ajili ya kupokea somo. Takriban wanafunzi wote wa kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwepo darasani isipokuwa Heri tu ambaye ni mgonjwa. Kipindi kilianza majira ya saa 8 mchana na kumalizika saa 10 jioni. Baada ya kipindi kumalizika, kiongozi wa darasa ni Kendi alisimama na kuwakumbusha wanafunzi wasiondoke kwa kuwa Dr. Masele amewatangazia atawagawia karatasi zao za mtihani. Wanafunzi walitii amri na kubaki darasani kwa ajili ya kupata matokeo yao ya test waliokuwa wameifanya asubuhi ya siku hiyo. Hazikupita dakika nyingi, Dr. Sele alifika akiwa na bahasha yenye karatasi za mitihani ya wanafunzi. Kwa hakika alionekana kukasirika sana, hivyo wanafunzi wakapata hofu kwa kuhisi huenda wamefanya vibaya mtihani. Dr. Sele alisimama mbele huku akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa sana. Yaani kama vyuo vikuu vingelikuwa vinatumia sheria za sekondari, basi mwanafunzi mmoja tu ndo angesalimika, ila wengine wote mngechezea fimbo za mwanaukome. Kwa kweli nasikitisha sana kuona darasa lenye watu takriban 120 ni mmoja tu ndo amefikisha maksi 10 kwenye mtihani wa maksi 15. Hii ni aibu sana kuambiwa kwamba nyinyi ndo ambao ni watumishi wa jamii mnaosubiriwa kwenye taasisi.
Dr. Msele alizungumza kauli hiyo na kuwafanya wanafunzi waanze kutazamana huku vijasho vikiwa vinawatoka. Edison hakuwa na wasiwasi baada ya kusikia mtu mmoja tu ndiye ambaye amefikisha alama 10. Kivyovyote vile alijua kwamba ni yeye tu ndo mwenye uwezo wa kuweza kupata zile marks. Vile test kweli mtu anapata 0, unapata 1, unapata 2, unapata 3 kweli? Ah, sasa vijana hamsomi, badala yake mnaendekeza tu sana starehe hapa chuoni. Yaani kama sio lile swali ambalo nilikuwa nimewapa kujadili, basi zero zingelikuwa ni nyingi sana sana sana. Kikweli kilichonifurahisha tu ni kuona kwamba almost darasa zima mmejibu vizuri ile swali. Hii inaonyesha wazi kwamba mlijadili kwa umoja. Lakini bado nawaza wachache waliokosa hilo swali ni kwamba hawakuwepo wakati mnajadili au ni vipi? Inakuwaje mtu anapata 0? Mwalimu akaongea kwa mara nyingine tena na kuongeza pressure kwa wanafunzi, hasa hasa akina Baisa. Hata Edison alijikuta amepoteza tabasamu baada ya kusikia wengi wamepata na wachache wamekosa lile swali la biashara mtandaoni. Mwalimu alianza kutoa mitihani kwenye bahasha kisha akawa ameanza kuita jina la mmoja baada ya mwingine. Satima Mustafa ni nani? Mimi hapa sana. Umezungusha kijana. Wanafunzi wote darasani wakacheka baada ya kusikia Satima amezungusha. Maana yake ni kama amepata 0 0. Hapo sasa kina Baisa wakaanza kunusa hatari. Walitamani ardhi ipasuke kisha waingie na kujichinja. Baisa Benson, I'm here sir. Akimaanisha kwamba nipo hapa. Da, superstar umetaga yai bana. Wanafunzi wote akacheka baada ya kusikia Baisa naye amepata 0. Njoo chukua mtihani wako, unamwachia nani? Mwalimu alimwambia Baisa baada ya kuona ameganda bila kufuata mtihani wake. Laira Jabil, nipo. Msichana mzuri lakini kichwani kuna tope, umepata 1 ya 15 mrembo. Edison Hussein, Namsa, una 2 ya 15. Watu wote pale darasani hawakuamini kusikia Edison amepata maksi 2 tu kwenye ule mtihani. Hata Edison mwenyewe alishangaa sana. Hakuwa namna, ikabidi tu achekwe, maana alikuwa anajiona kwamba ni nambari 1 darasani. Sasa nyewe wanne hivi mnaweza kuniambia mlikuwa wapi wakati wenzenu walikuwa wanajadili swali la online business? Yaani imekuwaje wenzenu wote wamepata isipokuwa nyie tu? Mwalimu akauliza swali hilo lakini hakuna mtu ambaye alikuwa amejibu. Hapo sasa walielewa kwamba ile siku pointi za Heli ndo zilikuwa ziko sahihi na sio za Edison. Muda huo Leila alikuwa anajilaumu kwa kudandia mtumbwi wa vibwengo. Lakini pia muda huo huo akina Baisa ndo waliweza kuamini kwamba rafiki yao Hija alikuwa ni msaliti kwa kuwa aliandika pointi zilizotolewa na Heri badala ya zile za Edison. Ni kweli kabisa Hija alijibia pointi za Heri kwenye ile swali la biashara za mtandaoni na alifanikiwa kupata maksi 5 kwenye ule mtihani. Laiti kama angefuata pointi za mvuta bange basi alikuwa anadondokea pua kama wenzake. Mwalimu akaendelea kugawa mtihani na hatimaye kila mwanafunzi alifanikiwa kupata mtihani wake mkononi. Kandi alipata 8 ya 15, Nisha akapata 6 ya 15, Lugiko 7 ya 15, Ben akapata 6 ya 15. Na wengine wote waliobaki walikuwa chini ya maksi 6. Baada ya kila mwanafunzi kupata mtihani wake, mwalimu alibaki na karatasi moja mkononi mwake. Sasa huyu ndio mwanafunzi pekee aliyefanya vizuri kwenye mtihani. Ni yeye pekee ndio ambaye amepata maksi zaidi ya 10. Mwalimu aliongea kwa anatizama tizama kwa umakini ule mtihani. Muda huo kila mwanafunzi alikuwa na shauku ya kumjua huyo mwamba aliyeongoza darasani nani. Okay, huyu anaitwa Harry D'Souza. Jina hilo lilifanya mioyo ya watu ilipuke kama mabomu. Basi na Edison alitamani hata ingelikuwa ni njozi na sio kuwa eti ni tukio halisi. Huyu jamaa hajaniachia chochote, yani amenipigia max zote 15 kwa 15. Harry D'Souza, hebu simama nikuone mister. Kauli ya mwalimu kwamba Harry amepata max zote ilienda kupiga pale pale kwenye mshono na kufanya Baisa na Edison wapate ongezeko la maumivu. Wanafunzi pale darasani walibaki wakiwa wanashangaa kusikia eti kuna mtu amepata max 15 ya 15. Kwa namna mtihani ulivyokuwa na maswali magumu, walishangazwa sana na matokeo ya Harry. Hey, ina maana kwamba Harry D'Souza hasomi humu ndani? Sawa, huyu jamaa bado anaumwa. Anaumwa? Kwa hiyo huyu Harry ndio yule mwanafunzi wa kwanza kumaliza mtihani na kumruhusu aende hospitali. Yes sir, ndio yeye. Du, kwa hiyo mtu amefanya mtihani akiwa na homa na bado amepata maksi zote. Yule mwanafunzi anaonekana na kipawa kikubwa sana kwa namna jinsi alivyojibu mtihani. Nikiwa kama mwalimu na wasihi sana mumtumie huyo Heri, na amini mtafanya vizuri sana kwenye mitihani ijayo. Kitu kingine ninachowashauri, mnapaswa kuconcentrate sana na masomo na sio starehe. Huu mwaka wa pili wa masomo una topics, yani mada ngumu nyingi sana tofauti na mwaka wa kwanza.
Msipokuwa makini basi mtadisco na kurudi mtaani na degree za pombe, bangi na umalaya. Namwomba rafiki wa karibu wa Bwana D'Souza aje hapa kumchukulia mtihani wake. Lugiko na Nisha walijikuta wakiwa wanainuka kwa pamoja kwa ajili ya kufuata mtihani wa Nisha. Kila mtu alitupa macho kwa Nisha kwa kujionesha hadharani kwamba yeye na Heri ni damu damu. Kwa namna Nisha alivyokuwa ameharakia ule mtihani, ilibidi tu Lugiko arudi kwenye kiti na kukaa. Nisha alichukua jukumu la kumchukulia Heri mtihani. Baada ya Nisha kupokea mtihani, mwalimu akasema, Nisha, utakapofikisha huo mtihani naomba ufikishe pia salamu zangu kwa Bwana Heri D'Souza. Mwambie hii bado sijaona, kwa hiyo akinipigia nyingine kama hii kwenye UE, yani mtihani wa kumaliza muhula, basi nitamzawadia smartphone mpya kabisa. Mwambie ugue pole na namtakia afya njema. Mwalimu alizungumza maneno hayo kisha kama ondoka pale darasani. Kuondoka kwa mwalimu kulifanya watu wamzingire Nisha ili kuhakikisha kwa macho yao kama kweli Heri alipata marks zote 15. Kwenye fikra zao aliamini kwamba Heri hakumalizaga kujibu maswali kutokana na kile kilichotokea kwenye mtihani. Kumbe mwenzao alishamalizaga mapema tu, na kwa kuwa kila swali alikuwa analijua vyema kwa kuwa alitumia wiki nzima kukesha kujisomea licha ya misukosuko aliyokutana nayo katika mapenzi. Kila mwanafunzi pale darasani aliweza kujionea mtihani wa Heri na wengi walionekana kukubali uwezo wa mtaalamu. Baisa, Edison, Satima na Leila walitoka darasani wakiwa wamenuna kwa mara nyingine tena. This is SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Sema sawa. Sema sawa. Tuongeze kidogo msikilizaji, wakati tunaenda kufunga sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi yetu ili kuweza kuingia katika msimu wa pili wa simulizi yetu. Hakukuwa na jambo la ziada pale darasani, hivyo wanafunzi walikuwa wameanza kuondoka kurejea mahostel. Tayari ilishafika majira ya saa 10:30, saa 10:30 ya jioni. Lugiko alimwomba mrejesho Heri kuhusu matokeo ya testi waliokuwa wameifanya asubuhi. Heri alitabasamu baada ya kuambiwa kuhusu marks alizokuwa amepata, lakini pia alichukia kwa kile alichokuwa amekifanya Nisha kumchukulia mtihani kwa kujifanya yeye kwamba ndo mtu wake wa karibu zaidi. Baada ya stori hizo, Lugiko alibadili nguo kisha kama amevaa nguo za mazoezini. Siku hiyo wanafunzi wengi walikuwa hapo kwenye viwanja vya michezo wakifanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya bonanza la michezo lililokuwa limepangwa kuanza siku chache zijazo. Lugiko alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanaunda kikosi cha timu ya sayansi ya kompyuta. Heri yeye hakuwahi kabisa kushiriki kwenye mchezo wa mpira wa miguu na kulikuwa kuna sababu za msingi ilikuwa inamfanya yeye kumzuia kushiriki. Pale chuoni hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama Heri ana kipaji cha kucheza mpira kwa kuwa hakuwahi kabisa kuonesha uwezo wake. Baada ya Lugiko kuondoka, hazikupita dakika nyingi Nisha kafika ndani ya chumba alichokuwa Heri. Alimkuta mtaalamu akiwa anacheza game la mpira. Kama kawaida mtoto wa kike kama amemletea shobo jamaa kwa kumkumbatia kwa kimpongeza kwa maneno mazuri. Alimkabidhi Heri mtihani wake na Heri akaupokea na kuanza kuutazama. Hongera sana genius wangu. Kwa hiki ulichokifanya nataka kukupa ofa ya kukununulia chakula mwezi mzima. Yaani kwa kweli umeweka heshima na umejua kuwakomesha kina Baisa. Hongera sana Mai. Yaani hapo tu ndo unaponimalizaga mwenzako. Yaani nakupenda nakupenda alafu nakupenda tena. Nisha aliongea maneno hayo kisha kama amejilaza kwenye bega la Heri kwa kideka. Heri akachukizwa sana kitendo hicho. Alikiinua kichwa Nisha na kukiondoa kwenye bega lake kwa hasira sana. Muda ule Kandi naye alikuwa anaenda kumuona Heli kama alivyokuwa ameahidi mchana. Wakati Heli akiwa anakitoa kichwa cha Nisha begani kwake, Kandi alikuwa tayari ameshafika mlangoni. Kabla hajagonga mlango alisita kwanza na kuanza kusikiliza sauti. Nisha, naona unarudia tena yale yale sio? Hivi unajua unanikosea sana licha ya kwamba nakuheshimu. Hata mimi mbona nakuheshimu sana D'Souza? Kitu gani ambacho nimekosea jamani? Kwanza kwa nini unawaambia watu kwamba mimi na wewe ni wapenzi? Nani nimemwambia hayo maneno? Si hao wanaovumisha kila siku? Lakini ni uzushi tu wa watu kwa kuwa wanatuona kwamba tumekuwa karibu mara zote. Hiyo sio sababu ya msingi Nisha. Mimi na wewe hatuna huo ukaribu wa kuanza kuzushiwa skendo ya mapenzi. Nisha, wewe ndio ambao unasambaza hizo taarifa. Imefikia hatua unatamba na laptop ambayo nimekuuzia na kusema kwamba nimekuonga. Hivi Nisha, mimi na uwezo gani wa kuonga laptop? Kwa nini unaaminisha watu uongo? Siwaambie ukweli kwamba nimekuuzia? D'Souza, nimeshakwambia kwamba sijamwambia mtu yoyote kwamba eti umenionga laptop. Mimi ninachojua ni kwamba laptop umeniuzia hivyo ni mali yangu. Okay, ni mali yako. Sasa kwa nini umeweka picha yangu mbele ya kioo? Maana yako nini haswa Nisha? Mwenyewe wakati naitumia sikuweka picha yangu. Ila nimekuuzia ukaamua kabisa kuingia mtandaoni na kuchukua picha yangu kisha ukaweka.
Hivi lengo lako ni nini hasa Nisha? Hivi D'Souza, watu wote wanaoweka picha za watu wanaokuwa wanashabikia uoga wanafanya makosa? Kuna kosa gani mtu kuweka picha mchezaji wa mpira au msanii wa muziki kwenye kioo cha simu yake? Kila mtu anaweka picha inayomvutia na kuipenda. Sasa mimi nina usanii gani au ucheza mpira gani wa timu gani au mpaka uanze kuniweka kwenye laptop yako? Awe kwangu ni zaidi ya hao wasanii D'Souza. Nimeweka ili niendelee tu kukuona kila mara. Alafu sio kwenye laptop, hata kwenye hii hapa simu yangu pia nimeweka picha yako. Nimeweka kwa sababu nakupenda. Nisha, mimi sikupendi. Na hili nimeshakwambia mara nyingi sana. Mimi sikupendi kweli Nisha. Au unataka nifanye nini ili uamini kwamba mimi sikupendi? Hebu acha mambo yako kabisa kwa sababu yanamuumiza mtu ambaye nampenda. Naomba niache huru tafadhali. Kwa hiyo unayempenda ni Kandi sio? Yes, ni yeye. Sasa mbona hakupendi? Siku zote nakuambia kwamba Kandi ni demu wa Baisa ila tu hutaki kunielewa. Kamwe siwezi kuelewa uzushi wa watu juu ya Kandi. Namwamini sana Kandi kuliko mwanamke yote yule hapa chuoni. Namjua vizuri Kandi kuliko watu wanavyomjua. Kandi hana mahusiano na Baisa na wala mwanaume yote yule hapa chuoni. Kandi ndo mwanamke pekee ninayempenda mimi. Naomba utambue Nisha, nampenda sana Kandi na hata mwenyewe ananipenda. Hebu acha kumuumiza kwa mambo yako ya kijingajinga. Maongezi hayo yalimfanya Nisha atoke pale chumbani kwa hasira. Muda wote Kandi alikuwa yuko mlangoni ametega sikio anasikiliza maongezi yote kati ya Heri na Nisha. Na punde tu alipokuwa amesikia mchakato akatoka haraka haraka na kupandisha ngazi kuelekea floor ya juu, kisha kajibanza kidogo. Nisha alifungua mlango na kutoka nje. Lakini sasa alihisi kama vile kuna mtu alikuwa yuko pale mlangoni, hivyo akatazama huku na kule lakini hakuona mtu. Kwa kuwa alikuwa na hasira zake akashuka ngazi kuelekea floor ya chini kisha kaondoka zake. Kandi alibaki ameganda huku akiwa anayatafakari maneno yote aliyokuwa ameyasikia pale ndani. Mtoto wa kike alichoka vilivyo baada ya kugundua ukweli wote kuhusu Nisha na Heri. Siku hiyo ndo alijua kiasi gani Heri alikuwa anampenda sana. Ile wazo la kwenda kumuona Heri liliishia pale pale, hivyo akarudi hosteli kwanza. Yale maneno aliyokuwa ameyasikia yaligusa vilivyo moyo wake kiasi kwamba angeshindwa kujikontrol mbele ya mtaalamu. Alipofika hosteli akaanza kuzunguka zunguka huku akiwa anatafakari kwa kina kile alichokuwa amekisikia. Alichokifanya ni kuvuta simu yake kisha akampigia Heri. Kwa bahati nzuri simu iliita na kupokelewa. Eli. Yes, niambie Kandi. Vipi, unaendeleaje wewe? Namshukuru Mungu naendelea vizuri tu, sijui wewe. Mimi hapa naendelea vizuri pia. Okay, ni jambo jema sana kama unaendelea vizuri. Baada ya maongezi kimya kwa kimetawala kwa sekunde kadhaa kisha sauti zikaanza kusikika tena. Congratulations ba, akimaanisha kwamba hongera baba. Hongera nini tena? Ya kufaulu vizuri mtihani. Kwani wewe haujafaulu vizuri Kandi? Ndio, nimepata 8 tu eti. Usijali, next time utapata zaidi ya hapo Kandi. Kikubwa ni kuongeza bidii tu, hakuna miujiza yote kwenye ufaulu. Sawa, nitakaza buti ila naomba tu usinitenge tena Eli. Sawa, usijali, sisi wote ni wanafunzi kwa hiyo siwezi kukutenga kabisa. Sawa, asante. Ila kuna kitu nataka kukuambia Eli. Kitu gani hiko? Ni kuhusu birthday party yangu. Kesho kutwa ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo nategemea zawadi kutoka kwako. Wow, as long as umenipa taarifa mapema basi nitakuletea zawadi Kandi. Kwa hilo tu naomba uondoe shaka. Sawa, asante. Ila naomba tu usikose kuja ukumbini Eli. Please fanya yote lakini nakuomba sana uje ukumbini Eli. Furaha yangu kwenye hiyo sherehe inategemea sana uwepo wako. Ni bora wakose watu wote kuliko kukosa wewe. Please, naomba uje Eli. Kendi, wala huna haja kuniomba sana mimi kuja kwenye sherehe yako. Huo ni wajibu wangu kwako, kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo. Nipo tayari kufanya jambo lolote limradi tu kwamba wewe hapo ufurahi. Yaani niambie, sherehe unaifanyia hapo chumbani kwenu au ukumbini? Hii sio sherehe ya kufanyia hapa room. Itabidi tu nipeleke ukumbini kwa sababu nataka kuwakaribisha marafiki wa kutosha tu. Lakini pia sitofanyia kwenye ukumbi wa chuo bali nitaenda kukodi ukumbi nje ya chuo. Kwa nini sasa unakodi ukumbi wa mtaani? Nahitaji uhuru kwa sababu kuna jambo linaweza kutokea, kwa hiyo sitaki kabisa lifanyike kwa mazingira ya chuo. Sawa basi. Ngoja tufanye maandalizi ya zawadi Kandi. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Kendi na Heri kupitia simu. Baada ya mazungumzo hayo simu ilikatwa, lakini kuna swali kubwa likabaki kichwani kwa Heri juu ya jambo alilopanga kulifanya Kandi siku hiyo. Taarifa juu ya sherehe ya birthday ya Kandi iliwafikia wanafunzi wengi pale chuoni. Ni mwenyewe ndo aliamua kualika wanafunzi wenzake ili waweze kuhudhuria sherehe yake. Kama ujuavyo wanafunzi wanavyopenda starehe, basi walikuwa wamepata shauku ya kwenda kusakata rumba na kunywa vinywaji vya kutosha kwa kuwa sherehe ilikuwa ya mtoto wa kishua. Walijua kabisa sherehe ya Kandi haiwezi kuwa ndogo kutokana na hadhi yake kimaisha.
Ni kweli kabisa, vile walivyokuwa nadhani ndivyo ilivyokuwa. Kendi aliamua kuweka pesa ya kutosha kwenye sherehe ile. Alikodi ukumbi mkubwa, alikodi mziki pamoja na kununua vinywaji. Punde tu baada ya Baisa kupata habari kuhusu ile birthday, aliomba apewe nafasi ya kununua keki ya birthday kama zawadi kwa Kendi. Kendi akafikiria kisha akamkubalia Baisa anunue keki. Baisa aliamua kutumia ipasavyo fursa hiyo. Alinunua keki ya viwango vya kimataifa kwa ajili ya mrembo Kendi. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kukodi gari aina ya Costa kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi ukumbini na kuwarudisha hosteli baada ya sherehe kumalizika. Mwamba akaongeza kreti za soda na bia ili wanafunzi wanywe mpaka kusaza. Kwa namna Baisa alivyokuwa ameamua kujitoa, alikuwa ni kama mchumba wa birthday girl. Mwanaume aliamua kufanya vile ili kumuonesha Kandi jinsi gani alivyokuwa anampenda na kumjali. Ndani ya ukumbi wa wanafunzi walijaa kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa kishua. Zaidi ya wanafunzi 50 wa kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwa wamehudhuria pale ukumbini, lakini pia kuna wanafunzi wengine walikuwa wametoka kwenye kozi nyinginezo. Basi na marafiki zake wote walikuwepo ndani ya ukumbi na walikuwa wamejikuta wanatawala sana sherehe kama hivi ya kwao. Lugiko na Beni na Kelvin walikuwemo pia ndani ya mjengo kwa maana ya kuonesha upendo kwa mwanafunzi mwenzao Kandi. Lakini pia Nisha alikuwa hapo kwa ajili ya kumchunga mwanaume anayempenda ni Heri. Sherehe ilianza mnamo majira ya saa 12 jioni. Wale wasiokuwa na mishipa ya aibu walisakata rumba sio kitoto. Wanafunzi walevi walikata maji na wale wasiotumia kilevi walikunywa soda baridi. Dakika zikasogea na kuwadia muda wa kukata keki na kulishana. Ndani ya mic alisimama mzee wa michano Ben akiwa kama mshereheshaji ama MC wa shughuli ile. Alikuwa na karatasi mkononi ya orodha ya watu waliokuwa wanatakiwa kula keki na birthday girl. Kanda alisimama mbele ya meza kuu huku akiwa na kisu cha kukatia keki ambayo ilikuwa iko mezani. MC Ben akaanza kazi ya kuita mtu mmoja badala ya mwingine na kila aliyeitwa alisogea mbele na kulishwa keki. Zoezi likaendelea, hatimaye watu wote waliokuwa wameorodheshwa kwenye daftari wakawa wamekula keki pamoja na Bi Mwali Kandi. Miongoni mwa hao watu walikuwemo Baisa, Lugiko, Leila na wengineo. Kila mtu ndani ya ukumbi alishangaa kuona Heli hajaitwa kwa ajili ya kula keki. Hata Heli mwenyewe alishangaa sana kwa kuwa hakutegemea kama Kendi angemtenga vile ile alikuwa amempa mwaliko mwenyewe. Wakati watu walikuwa wanastaajabu, ghafla Ben akasikika akisema, hatujamaliza, mlete mzungu wa birthday girl sasa. Popote ulipo mtaalamu Heri D'Souza unahitajika hapa mbele. Ilikuwa ni sauti ya Ben ikimtaka Heri aende mbele ya meza kuu alipokuwa Kendi. Mwanaume alipiga hatua kuelekea pale alipokuwa Kendi. Watu wote walitulia kidogo kushuhudia kile kinachoenda kujiri. Heri akafika mbele ya meza kuu na kusimama mbele ya Kendi. Wawili walikuwa wameanza kutazamana kwa matabasamu mapana sana usoni mwao. Kendi, happy birthday to you my dearest. Akimaanisha kwamba heri ya kuzaliwa kipenzi changu. Heri alizungumza maneno hayo kisha kama amefumba macho yake na kufumbua kwa hisia kali sana za upendo. Kendi akajikuta na tabasamu tu kufuatia maneno ya Heri. Alimsogelea mtaalamu kisha akamuita, "Ba, yes ma. Hivi hapo wewe bado nakumbuka ile zawadi ulioniombaga?" Kendi alimuuliza Heri swali hilo na kumfanya mtaalamu ashtuke kidogo. Alijua zawadi iliyozungumziwa hapo ni ile busu ambayo Kendi hakuwa tayari kumpatia. Baada ya swali hilo, Heri akawa ameganda kwa sekunde kadhaa bila kujibu chochote kile. Baada ya sekunde kadhaa kupita ndipo mtaalamu akawa ameinua kichwa chake na kusema, "Ndio, mimi hapa. Bado nakumbuka ma." Kendi akawa amejibu swali la Kendi kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kimya kidogo kilitawala na baada ya sekunde kadhaa Kendi akawa ameongea tena. Asaba, wewe hapo, lini mara yako ya mwisho kuikumbuka ile zawadi? Ni muda huu tu ninavyoongea na wewe ma. Kwa wewe hapo wewe, bado naitaka ile zawadi? Kandi alimuuliza tena Heri. Kandi ukiachana ndoto za kitandani basi ile zawadi ndo ndoto yangu nyingine kwenye hii dunia. Heri, ikiwa unastahili kupata basi utapata tu hata kama itachelewa. Kiukweli kabisa ile zawadi ni yako tu, na leo ndo siku nzuri kabisa ya kukupa kile unachostahili. Huu ni muda wa kuwaelewesha watu kwa vitendo ili wajue kwamba wewe ni nani ndani ya moyo wangu. Kendi alizungumza maneno hayo kisha kama amekata kipande cha keki na kukibana mdomoni. Baada ya hapo akasogea karibu na Heri na hapo ili akaelewa vyema wajibu wake. Alimvuta Kandi kisha alikutanisha lipsi zao. Kendi akamlisha Heri ile keki kisha Heri akairudisha tena katika kinywa cha mtoto wa kike. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kupasiana keki kama mpira.
Mwisho kabisa walipiga bonge moja la kisi lililoenda kutetemesha filigisi, maini, bandama na viungo vyote vya ndani ya mwili wa Baisa na Nisha. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni mubashara kabisa machoni mwa watu. Achana na busu la Diamond Platnumz na mlembo Fantana, busu la Heri na Kandi lilikuwa la moto mara mbili zaidi ya lile lenyewe. Kandi mwenyewe alijikuta akiwa anachanganyikiwa na kunogewa na juisi kutoka kwenye kinywa cha mtaalamu. Eli, kiukweli kabisa mimi hapa mimi nakupenda sana wewe. Nakupenda sana ba. Kandi alizungumza huku macho yakiwa yamelegea baada ya kulewa na mate ya mtaalamu. Heri aliweka kiganja chake mkononi mwa mashavu mawili ya Kendi kisha akamwambia, Kendi, when I tell you that I love you, I don't say it out of habits or make conversation. I say it to remind you that you are the best woman ever happened to me. I love you so much. Tukiacha kisambali hicho kiongea msikilizaji kwenye kizalamo chetu, anasema kwamba ninapokuambia kwamba nakupenda sisemi kwa mazoea tu au kufanya mazungumzo. Nasema hivyo kukumbusha kwamba wewe ndio mwanamke bora zaidi kuwahi kutokea kwangu. Nakupenda sana. Baada ya Heri kuongea kauli hiyo, kisha kama muongezea mtoto wa kike busu jingine la moto zaidi kuliko hata lile la mwanzo. I say. Kana alifumba macho kusikilizia radha ya juisi kutoka kwa mtaalamu wa zile mambo. Taratibu kabisa machozi ya furaha yakatiririka kwenye mashavu ya mtoto wa kike. Watu wote ndani ya ukumbi waliona kama wanawatizama vile Lee Min Ho na Park Shin Hye kwenye movie ya Kikorea. Kumbe haikuwa movie bali ilikuwa ni kitu live kabisa kutoka kwa Heri na Kandi ndani ya Bongo Rendi. Sio Mbogo Rendi, hapana, Bongo Rendi. Ghafla sauti ya mlango ilisikika baada ya kubamizwa kwa nguvu na mwanadada Nisha aliyekuwa ameamua kutoka nje kwa hasira za Mbogo. Sio Mbogo Lendi, ni hasira za nyati. Muda ule ule Baisa naye akawa ametoka nje akiwa amevimba kama kifatu. Hapana, kama kifutu. Watatu kama wameshinda kuhimili kile walichokuwa wamekiona kwa macho yao. Nisha, Nisha, hebu subiri kwanza. Baisa akamsimamisha Nisha ambaye alikuwa anaenda kupanda gari lake ili aondoke. Achana mimi Baisa. Mbona unapenda kunifuatilia wakati nishakwambia kwamba sikutaki? Ni kitu gani ambacho umekisahau tena kwangu? Nisha aliongea kwa hasira sana msikilizaji. Sikiliza Nisha, mimi sina haja ya penzi lako ila nimekufuata kwa sababu sisi wote adui yetu ni mmoja. Sisi hatupaswi kuwa maadui kwa sababu adui yetu ni penzi la yule bwege yule na Kandi. Ndio adui yetu penzi la yule bwege na Kandi. Kwa sasa kazi ni kwetu, kuna kazi, kwa hiyo tunapaswa kuungana ili tusambaratishe lile penzi. Tukifanikiwa kulisambaratisha lile penzi, basi wewe utampata msamba wako na mimi nitampata Kendi wangu. Baisa alizungumza kauli hiyo na kumfanya Nisha kutafakari kidogo, ni kama kweli vile maneno yalikuwa yamemwingia hivi. Kwa Baisa, unaamini kabisa tukiungana tutaweza kulisambaratisha lile penzi? Yeah. Hiyo itakuwa rahisi sana, maana tutatengeneza matukio mpaka wajute kwa pamoja. Muda wote tutakuwa tunafanya mashambulizi tu mpaka wataachana tu. Mimi ndo master plan Nisha. Kama upo tayari basi tuungane. Baisa aliongea maneno yake kisha kama amempatia mkono Nisha ili washikane kama yupo tayari kuungana. Nisha alitafakari kidogo na akapata jibu kwamba wazo la Baisa ni zuri, hivyo akaupokea mkono wa Baisa kisha akasema, nimekubali kuungana nawe Baisa. Kwa gharama yoyote lazima tuisambaratishe ikapo. Afe kipa afe beki, liwe jua iwe mvua, uwe mchana uwe usiku. Hii penzi halitakiwi kuendelea kwa namna yoyote ile, ni lazima lisimame. Lina simamaje? SOL, Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Majibu yote msikilizaji yapo ndani ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, kusimamishwa kwa upendo. Unakosaje msimu wa pili kwa mfano? Unakosaje? Hapo ndipo tunaenda kujua kwamba kwani simulizi yetu inaitwa Suspension of Love. Hadithi ndo kwanza tunaianza msikilizaji. Hapo ndipo tunapata kisa kilivyokuwa kimetokea mpaka tuende kwenye kusimamishwa kwa upendo kwenyewe, kuipata maana halisi ya simulizi yetu. Redi Sauza, Silent Killer, Insanity Genius, Mr. IG ni majina ya mtunzi wetu huyu wa hii simulizi yetu tamu kweli kweli, kusimamishwa kwa upendo. Director weni Simulizi Mix, YouTube channel Simulizi Mix, SMX app, WhatsApp 0677062012 ndio nasababisha unakuwa unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Sawa Na unaweza kuipata sasa hivi msimu wa pili ndani ya SMX app, iko pale Play Store.
Kama unatumia iPhone cha kupitia 0677062012 ujipatie msimu wa pili sasa hivi kujua nini ambacho kilikuwa kimejili mpaka tukakuta na upendo ambao umesimamishwa, na baada ya upendo kusimamishwa ulipona kweli. Watu wameamua. Mwanzoni nakumbuka kabisa msikilizaji. Mwanzoni kabisa masimulizi tulikuwa nikwambiaje msikilizaji kama nakumbuka. Simulizi yetu ilikuwa inahusu watu ambao wameshaona jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda. Lakini mwishoni tukawa tunasema kwamba walikuwa wameungana na watu wawili ili kuweza kuvuruga penzi la watu wawili. Na walifanikiwa kulivuruga kweli mpaka penzi likasimamishwa. Swali ni je, baada ya kusimamisha upendo waliweza kufanikiwa kuwapata wanaowataka hapa kwenye maamuzi yao? Na kama walifanikiwa, je, upendo ulisimamishwa ulirejea, na kama ulirejea kwa njia gani? Kwa simulizi yote katika msimu wa pili msikilizaji, hakikisha umekuwa na mimi huko. Nitakuwa na mengi sana kukusimulia. Tuishie hapa. Tuwe pamoja kwenye msimu wa pili. Bye bye.